Asante sana, asante sana Mheshimiwa Kibagendi. Kwanza ningeomba nianze na lugha ya Kiingereza kidogo alafu nirudi kwa Kiswahili. I want to speak first as the spokesperson of Linda Mwananchi Movement and convey the condolences of the movement from all the members both here in Kenya and in diaspora. I want to sincerely ask the Almighty God to grant our departed mother eternal rest and let the perpetual light shine upon her. May she rise in glory in the resurrection. From what we have read here as Linda Mwananchi, it is very clear to us that Mama lived respected and Mama died respected. She was a very good lady, and we can see that in her children and the extended family. And to them, as Linda Mwananchi, we say, happy to have been born by her, happy to have been with her, happy may you part with her, and happy may you reunite with her in the resurrection and in eternal life. Thank you very much. Sasa, hiyo ilikuwa ya Linda Mwananchi. Sasa nitaongea ingine kidogo ya kama mbunge wa Kisuba, alafu tena nitarudi kwa ya Kiswahili. Unajua mimi pia ni Secretary General wa Azimio. Iko vio mengi sana. My friend Richard, on behalf of Mwanyagetinge wa Suba Kusini, si mnajua tuko na Wakisii wengi kule, tumeleta rambirambi zetu kwa familia yako. Hata hapa tuko na DCC wetu, mama kutoka hapa Irene Nyaboke ndio yuko pale. Tuko na my constituency manager ambaye anaitwa Isaac Onyuoki, ni Mkisii wa kule Suba, ndugu wa mtoto wa ndugu wa Arama pia yuko hapa. Hata yule chief of staff wa wafanyakazi wangu wa nyumbani Paul Kirochi kutoka Bobasi pia yuko hapa. So tumeleta rambirambi zetu kutoka Suba. Sasa today nafikiri kila mtu alisoma gazeti na mkaona kitu inaitwa opinion polling. Si mliona hiyo kitu?
Yeah.
Ukiona wananchi wanasema nini?
76%.
Linda Mwananchi 76%. Ile Linda Ground saa hizi nimesikia wako sijui wapi huko karibu na Soni huko ni sijui Sondu 20 sijui 3. Tukiwa hapa we have the best. Pale mtu amekaa ushukani, ako na pesa mingi, ametembea hii dunia kila mahali, 24%. Moja wetu hapa 19%, mwingine 14, mwingine 10, mwingine 9, mwingine 2.
Mwingine 9.
Hata ukihesabu hiyo yote pamoja na uunganishe na ile, dunia inaelekea pande gani?
One term.
Inaelekea pande gani?
One term.
Sasa nataka niwaambie hivi, nyinyi kama watu wa Abagusii mlisimama na mzee Raila Amolo Odinga safari nne za uchaguzi, kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Mtoto wake yuko hapa, dada yake yuko hapa. Kalonzo Musyoka alisimama na baba safari tatu, safari tatu. Hata alipotolewa kwa tikiti bado alipigia baba kura na Wakamba wote. Waluhya safari nne walisimama na baba. Waturkana, Wamasai, jameni, we know our friends. Raundi hii sisi tunarudisha mkono to our friends. Tunaelewana? Ile urafiki bandia ya pande ile sisi hatuko kwa hiyo, na hatutakubali hiyo, na Wajaluo wataenda hiyo hiyo, mjue, kwa sababu leo hii the next president of the Republic of Kenya is sitting here. The assurance I can give the world from here is that the opposition, whether in the alternative government or within Linda Mwananchi, will not be divided. We will not be divided. We will compete for the ticket. Once we choose the flag bearer and the running mate, we will rally behind them. Round 1, 16 million votes, knockout. William Ruto ataenda nyumbani.
Asante sana.
Hata hapa Kisii, sisi kama Linda Mwananchi, kwa sababu we have to prepare. You know we are going to negotiate na mzee Matiang'i na mzee Kalonzo hapo. Unajua hiyo? Hata sisi tuko na candidate wetu. Si mnaona alipata 10% in 5 months. Yeah. Hata hapa Kisii Mingi. Najua mzee Machogu hata huyu alinitembelea Suba mara mingi akiwa waziri, anagombea kiti ya gavana hapa. Hata sisi tunatoa Richard Onyonka kwa kiti ya gavana kwa Linda Mwananchi. Wapambane hapo, yule atakuwa mshindi, sisi tutaunga mkono. Hivyo ndio tunaenda kufanya democracy at work. After fair, free, fair nominations, we support you. Hivyo ndio tutafanya. So mkitoka hapa, have full belief Kenya is going to change. We will implement the 14-point agenda of Gen Zs. We will implement our constitution. Don't ask us what agenda we have for Kenya. We have the 14-point agenda ya Gen Z and we have the constitution to implement. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.